Hizi fedha zilizoletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan ni fedha za serikali kama tunavyotamka wengi, lakini tafsiri sahihi hizi fedha ni za wananchi, zimetokana na kodi zetu. Wewe ukinunua chumvi kuna kodi unalipa pale, ukinunua sabuni kuna kodi unalipa pale, ukinunua mafuta una kodi unalipa. Ile kodi ile Mama Samia Suluhu Hassan kupitia watendaji wa serikali ndo wanakusanya naingia kwenye kapu la taifa, na hatimaye anazitunza Mama Samia Suluhu Hassan na baadaye anazigawanya kwa wananchi. Kwa hiyo ile kodi tunalipa inarudi kwa mtindo huu wa miradi badala ya kumgawia mwananchi mmoja mmoja. Sasa hizi fedha zimeletwa na kwa kupitia mpango huu wa Force Account ndio umetolewa mwongozo kwamba lazima wananchi washirikishwe. Hizi kamati hazijaundwa kama mapambo. Hizi kamati zimeundwa kwa malengo maalum kwamba wananchi wajue huu mradi ni wa kwao na utapoanza ni waanze nao na wakimaliza wamalize nao. Kwa hiyo walinzi wakubwa wa rasilimali ya mradi huu na miradi mingine ni wananchi namba moja. Kwa hiyo dada, umewekwa, umechaguliwa kuwa kwenye kamati ya mapokezi, si ndio? Upokee bidhaa zenye ubora, idadi inayotakiwa, lakini kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo mnapopokea sio kupokea tu. Kwa mfano mtapokea nondo, mmeambiwa nondo za milimita 16 zinaweza zikashushwa za milimita 14, inatakiwa ujue na uzikatae. Si umeelewa? Maeneo mengine wanapokea milango, kamati ya mapokezi inapokea milango mibichi, mbao mbichi, au zimepinda, au madawati hivyo hivyo, lazima mkatae. Mnapokea fremu mpaka mnapachika, sehemu nyingine ndio unaanza kumbomolesha mkandarasi, au sio? Sasa ile kwanza unachelewa muda, lakini pia ni usumbufu, kwa sababu kamati ya mapokezi ilikuwepo na iliona, lakini ilipokea fremu mbovu, ilipokea milango mibovu, ilipokea bati zenye chini ya kiwango kadiri ya maelekezo ya kitaalamu. Wananchi lazima muwe macho sana. Niwapongeze sana mradi huu, mkuu wa wilaya, sisi tumeridhishwa sana kamati ya siasa. Umekwenda vizuri. Ndio hapa sisi tumeridhishwa. Kamati ya siasa imeridhishwa sana, kwa sababu tunaona nyinyi kweli mna nia ya huu mradi ukamiliki. Ukigeuka huku matofali yapo, ukigeuka huku unakuta nondo zipo, ukigeuka huku boriti zipo, kenchi zipo, yani kila aina ya material ya kazi yapo site.
Tulinde miradi hii. Miradi hii ni ya kwetu. CCM oye! Dr. Samia atakuja kusoma hapa? Mheshimiwa mbunge atakuja kusoma hapa? Mheshimiwa diwani atakuja kusoma hapa? Ni sisi na watoto wetu ndio tutasoma. Tulinde miradi yetu. Yaani hii kiongozi wa tawi, wa kata mpaka wa wilaya, kila mmoja awe mlinzi wa mradi huu. Sio mradi unaisha na mtu naye nyumba yake inaisha kule nyumbani. Hapana. Miradi hii tuilinde sisi wenyewe, ni ya kwetu. Lakini mwenyekiti pia uniridhie kipekee nimpongeze mkurugenzi mtendaji na wataalamu wake. Wanafanya kazi kubwa sana. Kwenye BOQ sidhani kama kwenye jengo la mkuu wa shule kulikuwa na choo, lakini mwenyekiti umekuwa ukituongoza na unawapongeza sana wanavyojiongeza kuweka mazingira wezeshi kwa watumishi ili waweze kuwatumikia vyema wananchi.
Naitwa Kevin Chale, ndiye mwenyekiti mwenye dhamana ya vijana wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma. Mimi nina machache ya kusema. La kwanza, tunampongeza rais wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa fedha nyingi ambazo anaendelea kuzileta ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma, lakini pia katika halmashauri ya Madaba. Ameleta fedha nyingi sana, ambapo leo tunaona mradi huu wa ujenzi wa shule unaendelea hapa. Lakini pia niwapongeze wananchi kwa kuendelea kujitoa. Mnajitoa, tumepata taarifa kwamba mmesaidia kusafisha ile eneo, lakini pia na kuchimba msingi. Hongereni sana, lakini kubwa zaidi ni waombe muendelee kusimamia ujenzi huu, lakini pia muendelee kuitunza na kuilinda miundombinu hii.